Wende tayarisha couvre ya mtoto, tayarisha car seat ya mtoto, tayarisha na Bible ya mtoto. Mie niko naongea, sikubifanyaka juu nilizalaka, ima siku sizale, njo maana ningelikuwa nilizalaka na mimi nishaokoka, nilikia kuzala, nilimaliza kuzala na ningali mpagani. Sasa kama mie naweza kukwambia hivi, sikia neno la Mungu, usinisikie mie. Roho Mtakatifu anakufundisha magharibi ya leo, haiko mie, kwa maana mtaniziaki mama, eske wewe ulifanyaka vile? Uko na neema kwa maana unasikia. Mie sikukuwa na ile neema, sikupataka ile neema ya kusikia benye uko nasikia sahi. Kuwa na mimba, hapana kuuza tu car seat, hapana kuuza tu couvre. Wende ku maternité, tayarisha na hii Bible. Uko na yako, tayarisha yako. Tayarisha na ya mtoto wako. Wakati unamuzala, unamutia mu car seat, mwambie, "Mtoto wangu, unakuya kudunia, hii njo yako. Hii njo cadeau mi nakupatia. Hii njo catalogue yako." Bébé wako angali bébé, muotoshe maneno. Nuia maneno. Juu ya nini wanasemaka maneno yako na nguvu? Kulaani tu njo munajua kulaani. Ntakulaani na itakukamata. Juu ya nini hawezi kutoa ile maneno yako ikakamata ule bébé mwangala anazaliwa? Juu ya nini hawezi kumulaani ndani ya neno la Mungu? Juu ya nini kusema, "Mtoto wangu, hii neno ninakupa hii Bible. Niliisoma hii Bible mbele ya kutoka ku maternité"? Sema maneno yako kwa ule mtoto wako. Kamata hii Bible, mutie hapa. Mwambie, "Mtoto wangu, ninakupa hii Bible. Hii njo maisha yako. Kwenye utaingia utatoka. Usome hii neno ndani ya maisha yako. Ukisoma hii neno hautaharibika. Ukisoma neno hii hautaharibisha maisha yako. Ukibakia na hii neno haitaharibika. Ukisoma na hii neno, ukisoma na hii neno, ukisoma hii neno, ukisoma hii neno, kokote kwenye utaenda, maisha yako haitaharibika." Ule mtoto atakomala na maneno ya mama yake alimwambia ngali anazaliwa. Maneno ya mama iko na nguvu. Kumbuka tunatoka katika uchungu, katika machozi pale ku maternité, katika kitanda cha uchungu. Kumbuka gisi tunazala na uchungu. Ile ile saa ungali unatoka ku uchungu, unatosha maneno yako yatakuwa na nguvu kwa ule mtoto. Yatakuwa na nguvu kwa ule mtoto. Lakini leo bamama biko banabeba mamimba, banazala, banaanza vala buchi. Anabeba mimba, inakuwa style ya kuacha buchi. Dunia mzima ku Facebook, tumbu wazi, cuisse yote wazi. Bwana naye anakuya na banaume, na banaume kweli kabisa. Eva alidanganya Adamu. Mpaka hivi wanaume biko wanadanganyiwa na banamuke. Mwanaume mzima na akili yako timamu, uko image ya Mungu. Mwanamke anakudanganya na weye juu, na wewe unaenda unakubali, kamata kinywa yako, asiko unapiga bisou tumbu ya mwanamke, unaipiga bisou. Mwanamke iko buchi, dunia mzima inaona, aseme njo fashion. Tumbu yote ya mtoto wazi, migulu ya mwanamke yote polele. Mutatoa hesabu, haikuandikiwa humu. Papa, bangali banakudanganya na weye. Eva anatoka kule kwa shetani, anakia na kudanganya. Wakati niko na mimba ikifika miezi ya 9, batatupiga foto mapostere, utapiga bisou, utapiga magoti kwa hii tumbu yangu, utafanya hivi, munatia, munapiga kule. Mutubu, Yesu anakuya. Kama hamutaungama ile makosa yote muko munafanya ya kufanya kutoa manguo na batoto mu matumbu, munatia ku Facebook, munavala buchi, aseme njo fashion, munaonesha dunia mzima, munaonesha dunia mzima mamili yenu, mtoto mutumbu, unalaani mtoto angali mutumbu. Ule mtoto wako atatoka mwa ile tumbu, atakuwa shindikana. Mtoto wa fashion, mtoto mwenye alioachiwa buchi mbele na hazaliwa. Unakatala kupatia mtoto wako Bible, unakatala kumupatia hii Bible angali anatoka mtumbu, unakatala kumunuia maneno mtumbu, unakatala kumwambia mtoto wangu, utakuwa mtumishi wa Mungu, utakuwa mtakatifu, batu watakunya mai kwako, utakuwa hivi. Nuia mimba yako isemee maneno, fichika mimba yako, wende uzale. Haiko kizazi kia leo, kizazi kenye kilipotoka, kizazi kenye kililaaniwa. Kizazi gani hiki kia leo kinabakia buchi, kuvula manguo? Zamani hatukukuwa tunajua. Zamani hatukuwa tunajua hata mama akienda kuzala, hatutajua. Hatutajua. Lakini leo nanaandika na siku yake ya kwenda kuzala pale kumtandao anaandika, mimba yangu inakuwa na juma fulani, mimba yangu inakuwa na miezi fulani. Na angalia tumbu yangu gisi inakuwa, angalia mwanzo wa tumbu yangu na mwisho wa tumbu yangu, angalia mwili yangu gisi iko. Batu banajiacha wazi. Tunaenda wapi, watoto ya Mungu?
Tunaenda wapi batoto ya Mungu? Mtu akibashauri munasema seme mtu iko na bahukumu. Mtu hawezi kuwahukumu watoto ya Mungu. Tuko tunashauriana juu tuende mbinguni. Hakuna mwenye iko anabahukumu. Muache benye muko munafanya. Habi mupendeze Mungu. Angalia benye biko vinampendeza Mungu. Soma neno la Mungu, uza Bible, wende ku maternité, uzia mtoto wako Bible. Mwambie mtoto wangu, hii Bible naikupa ni yako. Wakati ulishampatia hayo, kwenye atakuwa analala ulishamwambia, kwenye unalalisha bebe yako kukitanda, tia Bible yake pale. Akomale na akomale na hii neno. Akomale na hii neno. Wakati ataanza enda kumasomo, anaanza kusoma, kamata mwambie mtoto wangu, njoo Bible yako hii nilikupatia kama ungali nazaliwa. Kama hutatembea sawa sawa na hii neno, hii ni kitabu yako. Na wakati mafoto ilishakuwa, unampa kwa maternité na biko wanakupiga mafoto, weka ile mafoto, itakuwa témoignage. Mtoto wangu, angalia neno nilikupatia. Unakuwa na miaka 12, ulishajua kusoma. Hii neno hii nilikupatia hiyo Biblia yako, njoo utembee nayo mtoto wangu. Mungu atakubariki mama. Unalea ule mtoto sawa sawa na mapenzi ya Mungu, unamulea sawa sawa na neno yenye iko humu. Kamata kataloge yako dada, kataloge yako iko wapi leo? Ndio maana batu bengi balishaharibika, banangoyewa kutupiwa mutrash. Sa vile hii mashini, hizi mashini mingi ziko mubalabala, balizazitupa juu zinaharibika na zingali za mupya. Unaonekana uko na makeup, unapendeza, lakini ushaharibika. Unatia kabelo, unapakala produit, unakuwa mweupe, unapakala matilo, unafanya vitu gani, lakini ulishaharibika. Hautembei na kataloge. Huku naishi unakatala, unaitupa hii, unakatala kutembea sawa sawa na hii, unatembea wewe peke gisi unataka. Ndio maana unaharibisha macho yako, unaharibisha nywele yako, unaharibisha makucha yako, unaharibisha migulu yako, unaharibisha maziba yako, unaharibisha mwili yako yote. Unaharibisha juu ya nini? Juu ausome hii. Kumbuka hii mashini iliharibika juu ya nini? Juu ya hii baliitupa. Bakakatala kusoma hii, bakaitupa mashini, bakafinya ikaharibika. Ndio maana Bakristo bengi balishaharibika. Banaonekana nje wanangara, lakini ndani balishaharibika. Kwa maana abajui kutumikisha benye Mungu alibapatia. Mungu awabariki sana. Hiyo ni example kidogo nitakuwapatia. Sijue kama munaisikia aye, sijue kama munaipokea aye. Mungu akubariki we mwenyewe unapokea, we mwenyewe unapokea. Sijue kama unanielewa au mimi nafasiria mubaya, sijue. Mungu akubariki. Utarudilia tena video uisikie mzuri. Pengine ulisikia mimi naongea mbio mbio, ni kwa juu ya kugomboa muda, ndio maana unaona niko naongea haraka haraka, kwa maana niko na ingine mafundisho hapa ya kujua Roho Mtakatifu ni nani. Batoto yetu wakati ya siku ya leo, nawaza tunamaliza ile. Tunamaliza ile. Na kitu kingine nilikuwa nataka kuletea ba mama, nitaka kuambia. Kuko kitu kimoja nilikuwa nabaletea, hii ndaionesha nyuma. Ngoja niache hiyo, ndaionesha sasa mimi namaliza. Hiyo ndaionesha nishamaliza hii, nisikuwe mrefu hiyo kama sikuionesha leo hata kesho ndaionesha. Hii nayo ndawaexpliquer juu ya hiki kitu kingine kenye kiko hapa. Nawaza hii ya leo mlishaisikia. Batoto ya Mungu, tuanze kujua kutembea na kataloge. Kama hatutatembea na hii, tutaribisha vitu vyetu vyote na mwisho tunatupiwa mutrashe. Mwisho tunaenda jehanamu. Juu tulishaharibika. Kila wote mwenye hatatembea sawasawa na hii neno, kila wote mwenye hatatembea sawasawa na hii kataloge, ajue iko mashini ya kuharibika. Iko mashini ya kuharibika na batamutupa nje na angali wa mpya. Hata kama unaonekana kiangara, hata kama unaonekana mzuri wa modele gani, batakutupa mubalabala. Mungu anataka akuone, anataka akuone ulitembea sawasawa na hii neno. Kama utatembea sawasawa na hii neno, utatupiwa kule. Kwa maana hakuna gisi. Ukitembea bila hii, utajiharibisha. Utajiharibisha mwili mzima. Ndio maana watu walishajaribisha. Bamwe matumbo zinakuwa zina vitu gani? Mwili, buikalio walisharibisha, milomo walisharibisha, makope walisharibisha, macho walisharibisha, hii manywele walisharibisha, masikio walisharibisha, walisharibisha vitu vyote wanajaribisha juu ya nini? Wanakatala kufuata hii maneno. Balishatia matatu huku kumwili kote, banachora chora mumwili, banachora, banachora, banachora. Na mimi nisikuwe nishajichora bandugu yangu. Hii ni rangi linikamata. Ni rangi linikamata kukazi, nitaitoa na alcohol. Saa ingine mtasema, mama na yeye ashakuwa na tatu, mbona tunaona vya mweusi? Hii ni rangi nilikuwa napakala kukazi kwenye nilikuwa, sasa ikanikamata, haiwezi toka na mai mpaka na alcohol. Nitatia alcohol itatoka. Mungu awabariki sana. Tujikaze tusitupe hii kataloge yetu. Ndio maana Bakristo bengi banaharibika na bengi batabatupa mutrash. Bengi batatupiwa nje kama batapenda kutembea sawasawa na neno la Mungu. Mungu akubariki we mwenye uko na gabula, mwenye uko na shehe, Mungu akubariki. Tunaenda kusema hii muda tuko muda gani? Muda yenye tuko nayo kwa leo ni muda wa, ni wakati wa kuachilia batu. Nataka kusema juu ya Roho Mtakatifu ni nani. Tunataka kujifunza leo juu ya tabia.
Tabia ya mtu na Roho Mtakatifu ni nini? Ni wakati wa kuachilia watu. Amen, amen. Ni wakati wa kuachilia batu, kwa maana Yesu anakuya. Tusizarau mafundisho, tusizarau wokovu wetu, tukamate wokovu yetu. Ni wakati wa kutoa batu moroho zetu, ni wakati wa kufungula batu mu maprizo, ni wakati wa kusamee batu, ni wakati wa kuhurumia batu, ni wakati wa kukunyisha mutu mai ule mwenye alikuima mai, ni wakati wa kuvalisha mutu nguo ule mwenye alikuvula nguo, ni wakati wa kupatia chakula ule mwenye alikunyang'anya chakula yako, ni wakati wa kuachilia. Wende valisha ule mutu mwenye alikuvula manguo yako, weye uza nguo umuvalishe ule mwenye alikunyang'anya chakula ya watoto yako, weye jikaze umukulishe chakula. Njoo Mungu anasema, Mungu anataka, ni wakati ya kuachilia, ni wakati Yesu anakuya. Yesu hana tena masiku mingi, Yesu hana tena masiku za mingi. Yesu anakuya. Batoto yetu, tusimame katika wokovu wetu, tusimame, tusimame, tujiangalie, tuachilie batu, tuachilie batu, tuachilie batu. Kama hatutaachilia batu, hatutamuona Mungu, hatutamuona Mungu, hatutamuona Mungu kama tukuachilia batu. Tutoe batu kumaroho zetu. Tunajiita Bakristo, tunajiita batumishi ya Mungu, lakini munatia batu kumaroho, tunatia batu kumaroho, maprizo, tunatia batu kumaroho zetu, maroho zetu zinakuwa maprizio. Utaenda wapi na huko unatia batu kuroho yako? Hii ni muda wa kuachilia bitu byote. Amen, amen. Hii ni muda wa kuachilia bitu byote. Na mie siseme kwa bale batu benye banaendaka mukanisa juu ya kutoa tu sadaka, juu ya kuwa tu kutoa sadaka, juu ya kuonekana kwa kanisa kila siku, sishindake kanisa, unatoa cha kumi, unatoa sadaka. Hapana. Hii maneno hatuiseme bale ba Kristo wakwenda banakurudia. Hii maneno ya kuachilia tunasema ya kila wowote mwenye anapenda kwenda mbinguni, kila mwenye iko na business ya kuingia mbingu, kila wowote mwenye anataka kwenda mbingu, njo benye niko nasemea hapa. Kwa maana kama hauna business ya kwenda mbingu, tunaongeaka vile kuko mama mwali nambiaka aseme juu ya nini mama, kama unafundisha unasemaka benye banaenda tu mbinguni, sasa bale benye baendi mbinguni hapana. Juu kuko batu benye bana business na Mungu, kuko benye biko na bana business yao na mbinguni, habataki abo kwenda mbingu. Sasa usiwaze batu yote bataenda mbingu, wala mafundisho tuko tunatoa usiwaze ni ya batu yote. Hii mafundisho ni ya batu benye balisha kufa, ni ya batu benye balisha zarauliwa, ni ya batu benye balisha kubali kuachilia. Hii mafundisho haiko ya kila mtu, haiko kila mtu njo mwenye atakubali hii mafundisho ya saa hii, kwa maana kuko mafundisho tunapasha kusikia saa hii, kuko mafundisho tunapasha kusikia kwa hii wakati. Sio kila mafundisho ya baraka, sio mafundisho ya kuwadanganya watoto yangu. Biko wanabadanganya, mtu kwa nakwambia Mungu atakurudishia vitu vyako vilishakapotea, Mungu atakulipa, Mungu ataupatisha maadui wako haya. Ile haitakupeleka fasi, haitakupeleka fasi. Mungu apatishe maadui yako haya, haitakupeleka fasi. Ile Mungu akupigania kufanyia vitu gani, haitakupeleka fasi. Mafundisho tunapasha kusikia saa hii watoto ya Mungu. Saa hii kuko mafundisho inapasha kuwa difera. Msipende kusikia mafundisho za mabaraka. Utabarikiwa, batu watakushangala, batu watasema hivi na hivi, we ikala tu, Mungu atafanya hivi. Mafundisho zimoya za kukubeba beba mu makorosi makorosi, biko banakuambia ambia, na njoo mafundisho zenye munapenda. Lakini mafundisho yenye niko nafundisha hautaipenda. Njo maana hauwezi kushe. Njo maana hauwezi kugabula na batu, kwa maana unasikia mimi nakukwaza, mimi nagusa moyo wako. Wakati mimi nakwambia acha hivi, mama iko ananihukumu. Mimi sikuhukumu mtoto wa Mungu, siwezi kukuhukumu, nakupenda sana. Sie bote tunangoya hukumu. Mie ni nani ni hukumu wanadamu? Mie niko nani mama Liliane? Mie nilikuwa mwenye zambi, ni kaneema tu kenye nilipata. Niko mtu sa vile weye, damu moya, buchungu moya, benye unafanya njo mimi nafanya, tunakula chakula moya, damu yako na yangu ni moya tu. Sie bote tunangoya Mungu atuhukumu. Na mimi nangoya hukumu, na mimi nangoya Mungu anihukumu kama na mimi nilikuwa nafundisha nilikuwa sawa sawa. Kisha mie niko nani? Mie ni hukumu mtu? Mie siwezi hukumu mtu, mtoto wangu. Mie sikuhukumu. Sikia benye niko nakwambia. Usitake benye wewe unataka njo mie niseme. Juu munapenda mtu mwenye iko na mapakala mafuta.
Munapenda batu bebiko nabambia utabarikiwa. Munapenda batu bebiko nabambia se unaona utabarikiwa, balozi habatakuweza, we utafute tu utapata, we batu watasikia haya, batu watafanya hivi na hivi, batakufanyia hivi. Njo mahubiri zenye muko munapenda. Na ukisikia bana bahubiria vile, munashe, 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 munalaki juu wanakupakala mafuta, juu wanasema venye unapenda. Bile biote biko wanakuambia bitakupeleka wapi? Bila bitakufungulia mlango wa mbingu. Unaenda navyo wapi? Hizo baraka, hiyo venye uko unatafuta vya mudunia, bitaenda wapi? Utaenda navyo wapi? Okovu ya siku ya leo. Unajua okovu ya mwanadamu? Ngoja nikwambie okovu ya kweli. Okovu ya mutu ya kweli, okovu ya kweli ni ya ule mutu mwenye, ni ya ule mutu mwenye alishakubali kuacha dunia na mambo yake yote. Okovu ya kweli, wakati utajua kama unaokoka kweli kweli, mpaka siku utaanza ona mambo ya dunia kama mavi, pale ujue kama unaokoka. Kama hautaangalia bitu, kama hautaangalia bitu byote vya mudunia sawa mavi, kubizarau bitu byote, hauyaokoka. Ungali inje. Mpaka unaanza ona vitu vyote ni ubatili. Unasikia roho yako inachukia dunia. Unasikia roho yako kila kitu ni kibaya. Pale ujue kama unakamilika. Ujue kama unaokoka, kwa maana ukianza ona vitu vyote ni ubatili, manake pale Roho Mtakatifu anaikala ndani mwako. Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako. Unaanza waza Yesu, unaanza waza kumpendeza Mungu, unaanza waza kazi ya Mungu, unaanza waza kufanya mambo ya Mungu yote. Lakini wakati unasema unaokoka na macho yako ingali mu ya dunia, nivale hivi banione, nifanye hivi banione, niende hivi banione, niteseke juu nipate hivi, nifanye hivi na hivi, na huku unaenda kukanisa, hauyaokoka. Kwa maana uko mugulu moya inje, ingine iko ndani. Hauko baridi na hauko moto. Lakini kenye kitakujulisha kama uko sawasawa na neno la Mungu, wakati utaanza ona mambo yote kama mavi. Lakini Bakristo wa leo, ukinakuya kutana, naokoka, naokoka na mabitambala kukichwa, mais dunia angali mudunia. Unamuona iko na kadunia, kuvala yake kadunia, kulala yake kadunia, kutafuta yake kadunia, kuongea yake unamusikia iko naongea tu mabitu wa kidunia. Iko anakatala maneno ya Mungu, anageuza maneno ya Mungu, anasoma Biblia lakini anaigeuza, iko anakwepa kwepa mu maneno ya Mungu, iko anapita pita pembeni, iko na kadunia, iko na kadunia. Ule hayaokoka. Hata kama mi navala kitambala, hata kama mi nabahubiria, il faut muniangalie mzuri, kwa maana neno la Mungu linasema sie tuko tala ya ulimwengu, tuko kioo ya ulimwengu. Muko munachunguza mahubiri za batu. Bile byote biko banakupakala mafuta, banakwambia utabarikiwa, banakwambia utafanya hivi, habita kupeleka fasi kwa hii muda. Magari yenye uko nayo uko unatafuta haitakupeleka fasi. Nyumba yenye uko unatafuta haitakupeleka fasi. Makanisa zenye muko nazo hazitabapeleka fasi, hazitatupeleka hata fasi moya. Saa hii tuko tunatafuta ni wokovu ya kweli, tunatafuta Bukristu wa kweli kweli. Hatutafute kupotea, hatutaki tena mafundisho za bongo bongo za kutia watu moyo. Mie hamutanipenda juu mie siwezi kukutia moyo na uko napotea mumoto. Mi nitakwambia kweli, ukipenda unipende, ukipenda unichukie, lakini ukinichukia utakuwa unanionea, kwa maana mi nakupenda, ndio maana mi nakwambia kweli. Lakini mwenye iko nakupakala mafuta, anakuhubiria mambo ya mwili, hapendi kukuhubiria mambo ya roho, hapendi kugusa moyo wako. Wewe unapenda tu kabisa. Na mimi nishateseka sana. Batakoma hii mwaka, nitawaonesha hii mwaka. Bakisha kwambia vile, unafurahi na weye, una share, una like, unafanya nini, unasema hapa kabisa, juu bana sema venye unataka. Sasa mimi Mama Liliane hautanipenda. Kwa juu mie sikuitiwa vile mie. Kila mtu kuna gisi balimuita. Mi baliniita tu juu nikemee, baliniita nionye, baliniita kuonya na kukemea. Sitakuchanga mie mahubiri yangu, mafundisho yangu, sichange mwili. Si, nawaza angalia mavideo yangu yote, mwanzo mpaka mwisho. Hautanisikia niko nasema juu ya mwili hata siku moya. Siwezi sema juu ya hiki kimwili hiki. Juu na tajiri na masikini, sie bote tuko sawa sawa. Hautanisikia mimi niko nasema mambo ya mwili. Hautasikia mimi niko nakwambia utabarikiwa. Hautasikia mimi nakwambia se balozi watakushinda. No! Habitakupeleka fasi. Mahubiri za kwenda zikarudi, mahistoire, mahistoire, mahistoire. Mahistoire itakupeleka wapi? Angalia maisha yako.
Chunguza maisha yako, Yesu anakuya. Ile mahistoire haitakupeleka, haitakupeleka. Sie tuko shortcut, sie tuko shortcut. Ni kutubu zambi zenye tuko tunafanya na kuacha zambi na kuogopa zambi. Ukiogopa zambi na ukiacha zambi, hakuna mlozi mwenye atakukamata. Ukiacha zambi, Mungu anasema mkono wangu sio mfupi kwa kubariki wanadamu. Zambi zabo ndio zinanitenga na mie. Sasa hata mimi nikikwambia utabarikiwa, haiko njo baraka utapata na huko mwenye zambi. Hata nikikwambia kama utabarikiwa watu watakoma, hautapata. Hata mimi nikwambie Mungu atakubariki, benye walikuwa wanakucheka hii mwaka batakoma, benye batakuwa wanafanya hivi utapata hivi. Angalia Mungu anakutarajia hivi, Mungu anakuwekea hivi. Mie haitakufalia kitu. Mie sina mamlaka, mie sina mamlaka. Sina mamlaka na habitakufanyia kitu. Hata nikupakale mafuta chini yulu, nikupendeze, nikwambie benye unataka, nikwambie uko mzuri, nikupambe maua, haitakusaidia kitu. Kwa maana zambi zenye uko nazo ndio zinakutenga we na Mungu tu. Me ukiacha weye peke zambi, hauna hata bezwe ya mtu kukuhubiria, hauna hata mtu akukwambia na kubariki. Zambi zako ukiacha zambi tu ni baraka kwako, ni maisha mazuri kwako. Balozi habatakuona ukimtumainia Mungu, kimcha Bwana. Aseme uliona mwenye haki, aseme akaimba akasema hivi, ni aseme tangu ningali mtoto na gisi nazeeka siaona mwenye haki kuachiliwa. Manake hatuko wenye haki, na njo maana tunaachiliwa na Mungu. Njo maana msisikie sikie mafundisho za kuwapendeza pendeza. Mupende mtu mwenye anagusa roho zenu, mupende mtu mwenye anagusa zambi zenye mko mnafanya, mupende mtu mwenye anabambia acha hiki ni kibaya, hiki ni kibaya kitakuingiza mbinguni. Ukigusa hiki ni mubaya, ukigusa hiki ni mubaya. Fuata ile mafundisho itakusaidia. Hapana bakupakale mafuta na kesho unaishi muzambi na Yesu sana kuya unaingia mumoto bila venye ulikuwa unatafuta habitakusaidia kitu. Mungu akubariki sana. Tunapasha kusikia nini hii wakati? Mafundisho gani yenye tunapasha sikia mwa hii muda? Hii muda hii tunapasha sikia nini? Kuko batu bengine ukiwaambia Yesu anataka kuya bana katala, bapendi hata kusikia ile habari. Yesu anakuya, anakuya kufanya nini? Sai anakuya kufanya nini? Siyakuwa hivi, siyapata hivi, siyafanya hivi, siyafanya hivi. Yesu anakuya. Batu bengine bapendi kusikia ile habari ya Yesu anakuya. Ndio maana batu bengi habatupendi. Ndio maana batu bengi wanatupiganisha juu ya nini? Habapendi kusikia tunasema Yesu anakuya. Juu angali yake anapenda mwili, angali anapenda kuenjoy, angali anapenda dunia. Kisha anze kumletea habari ya Yesu anakuya, hapendi hata kuisikia. Batoto yetu, Mama Liliane, ukinipenda, ukinichukia, basi wewe na Mungu wako, kwa maana mie sitafundishaka juu unapenda nifundishe hivi, sitasemaka benye unapenda, nitakuwa nasema tu benye Mungu anataka kwako. Maneno inaandikiwa mtu ndio nitakuwa nakupatia, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Bile tu tukiviacha tutaurisi ufalme wa mbingu, na Yesu akikuya tutamulaki. Unyakuo inakuya, tunakuwa wakati wa unyakuo. Jikaze, acha kuangalia dunia, acha kuangalia ubatili, acha batu watumishi ya Mungu kubaonesha mupende dunia. Banakatala kubambia muache zambi, biko nakwambia acha zambi, iko nakwambia tu acha zambi, me hakwambie ni zambi gani. Mama Liliane iko hapa kukwambia acha bumalaya, acha pombe, acha busutwa, acha bunafiki. Njo benye niko navyo hapa mie. Juu mimi najua ukikuwa malaya hautaenda mbingu. Ukikuwa sutwa hautamuona Mungu. Ukikuwa wapi mimi najua hautaingia. Njo benye tu Mungu anasema tukikuwa na bile vyote hatutaingia. Nikikuwa na unafiki mie sitaingia. Mtu akibambia vile, oh mama iko anatuhukumu. Siwezi hukumu mtu, niko nani mie? Mie ni nani juu ni hukumu watu? Siwezi. Mimi niko nakwambia gisi neno la Mungu linasema. Hukumu haiyakuya. Hakuna maisha hukumia, tungali na muda wa kutubu. Mungu angali anatupatia muda. Kulala na kulamuka ni muda yenye Mungu iko anatupatia juu tufanye nini? Tutubu, tuache zambi. Ndio maana me hakuna maisha hukumiwa hapa, na hakuna mwenye iko na droit ya kuhukumu mwingine mtu. Mungu awabariki sana. Ni wakati wa kuachilia. Aseme mafundisho tuko tunasema ni ya batu benye biko na business ya kwenda mbinguni. Mtu mwenye ana business ya kwenda mbinguni hawezi kupenda mafundisho yenye tuko tunahubiri. Amen, amen. Inapashwa hapa kudunia, dada yangu, rafiki yangu, kwa hii dunia inapasha ukuwe kiwelewele. Inapasha ukuwe kiwelewele kwa hii dunia. Kama unapenda ukuwe clever kwa hii dunia, mbinguni utakuwa kiwelewele. Lakini hapa kudunia ukikuwa kiwelewele, kule mbinguni unakuwa na akili. Hapo unapasha uonekane pumbafu. Unapasha kuonekana huko kiwelewele. Unapasha kubatu bakuone huko bure, huko imbwa, bakuone huko maana huko hata kitu.
Pale ujue kama mbingu zinakuona uko na akili, mbingu zinakupokea, zinakukamata na samani, uko diama, uko oro. Lakini ukitaka kujipendekeza kubatu, ukitaka kuonesha batu kama wewe njo unajua, ukitaka kuonesha kama batu wewe njo kila kitu, ujue kama mbingu hautairisi, hautarisi mbinguni, hautaiona. Tunafaa tukue humble, tunapasha tushuke, tuwe wanyenyekevu, tutaona mbingu. Lakini anasema kila wowote mwenye atajipandisha, kila wowote mwenye atajipandisha, kila wowote mwenye atajipandisha atashushwa. Amen, amen. Aseme hii wakati, amen, amen. Aseme hii wakati ni wakati wa kuacha kujidanganya. Banadamu bengi, Bakristo bengi biko banaishi na kujidanganya. Me hii wakati haiko wakati tena kufanya vitu vya unajidanganya wewe peke. Kwa maana vitu vyenye tuko tunafanya vya mingi biko vinatudanganya sie peke. We peke unajidanganya. Me hii muda tunakuwa nayo watoto yetu, mulamuke, mukwe clever, musimame na Yesu wa kweli, musimame na wokovu ya kweli. Tusijidanganye watoto ya Mungu. Ni wakati wa kuacha. Aseme ni wakati ya kutendea adui yako, ni wakati wa kuachilia byako byote biende, ni wakati wa kutendea adui yako bya mzuri. Dada, uko na adui gani sahi? Naambie adui yako ni nani sahi? Ni wakati wa kutendea maadui zetu bwema. Ni wakati wa kutendea maadui zetu mzuri. Ni wakati wa kuacha vitu vyetu biende, sheria yako iende. Ni wakati wa kuacha sheria yako iende. Ni wakati wa kuacha sheria yako iende. Ni wakati wa kutendea maadui zetu mzuri. Nani mwenyewe anatendea adui yake mzuri? Nani anatendea adui yake mzuri? Nani mwenye iko anatendea adui yake mzuri? Mungu awabariki sana. Ninaendelea, nitasoma vesi hapa. Amen, amen. Tutaenda kusoma katika kitabu cha, tutasoma kitabu cha Wagalatia. Tutasoma kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5. Tutasoma kitabu cha Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari wa 22. Tutaisoma, na mbele ya kuisoma kwanza, acha niendelee hapa niseme, aseme ni wakati wa kutendea adui yako, ni wakati wa kuachilia byako biende. Batu bengi banawaza tabia zenye tuko nazo, tabia zenye tuko nazo ndio zitatufungia mlango wa mbinguni. Tabia zetu zenye tuko tunaishi nazo, tabia zetu zenye tuko tunaishi zitatufanya tutamuona Mungu. Na ndio maana banasema hapa tunapashwa kuachilia vitu vyetu viende, bile wenye balikunyang'anya, ule mwenye alikutukana, ule mwenye alifanya nini. Musiwaze kuko vitu vya ajabu benye vitatufungulia mlango wa mbinguni. Ni bile vitu vidogo venye tuko tunazarau ndio benye vitatufungulia mlango wa mbinguni. Batu bengine banasema, aseme mama, wako nasema kutendea mtu mzuri, mwenye alikutukana unamupa, mwenye alikutukana unamupa, mwenye alikufanyia hivi unamfanyia, unasamee benye ungepasha kusamee. Habiko easy. Tunaongea kaongeaka tu tuko kumtandao, me habiko easy. Habiko easy kusamee, kupatia mtu mwenye alikunyang'anya, kutendea mazuri mtu. Habiko easy. Habiko easy. Habiko birahisi. Lakini vile vitu vyenye habiko easy na ndio biko vinafungula mbingu. Musiwaze kuko vitu virahisi benye vitafungula mbingu. Hakuna vitu virahisi vitafungula mbingu. Vitu vya nguvu, vile vitu vyenye unaona haviwezi wezekana. Aye tu mie mtu alishanifanyia hivi. Aye tu ule mtu alishanisema mubaya. Ule mtu mwenye ashasema watoto yangu mubaya. Ule mwenye kwa alinitukana matusi ya hivi. Mie ni musamee, ni mutendee mazuri. Ile njo mbingu. Ile njo mbingu. Kama uyakuwa na tabia, kama uyabadilisha tabia yako, kama uyabadilisha tabia yako, mbingu hautaiona. Tunapasha tubadilishe tabia zetu. Tabia zetu, karaktere zetu ndio zitatufungulia mbingu. Aseme hakuna birahisi. Hakuna birahisi vitapata taji. Amen, amen. Hakuna birahisi venye vitapata taji. Hakuna.
Kitu kirahisi kenye kitaingiza mtu mbinguni, mpaka bile bitu benye unasema biko nguvu, bile njo taji. Pale unapata taji kutendea mazuri ya adui yako, unamfanyia mazuri, unakwasa mwenye uone, unaomba msamaha kwenye ungipasha omba msamaha, unasamee kwenye ungipasha samee, unaleta amani kwenye pakukuwa amani, pale unafungula mbingu. Lakini wakati unakatala kusamee, unakatala kusamee ndugu yako, unamuweka kuroho, unamsamea unafiki, unamsamea unafiki, taji yako unaipoteza. Aseme usiseme wakati enye haupashi kusema. Mbele ya yote ya kusoma hapa pote, acha kwanza nisome Wagalatia juu mafundisho yenye niko nayo hapa ni juu ya kujua Roho Mtakatifu, mwenye na Roho Mtakatifu na mwenye na Roho Mtakatifu ni nani. Ninasoma katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Eske tunaulizana tena, Roho Mtakatifu ni tabia ni kusema kwa lugha? Roho Mtakatifu ni kutabiri? Kukuwa na Roho Mtakatifu ni kusema sema tu kwa lugha, unajazwa unajazwa? Eske Roho Mtakatifu itakuingiza mbingu? Ukikuwa na Roho Mtakatifu, ukikuwa unasema kwa lugha, haiko njo itakuingiza mbingu. Ukianza kutabiri, ukuwe mtu wa kujazwa jazwa, ukuwe mtu wa kusema kwa lugha, ukuwe mtu wa kutabiri, ukuwe mtu wa kuona mavizio, ukuwe mtu wa kufanya nini, haiko njo itakuingiza mbingu. Karama zenye tuko nazo hazitatuingiza mbingu. Nini itatuingiza mbingu sasa mama? Mama, mbona tuko tunawaza mwenjo watakatifu? Mbona tuko tunawaza mwewe mko mnajazwa, mwewe mko mnasema kwa lugha, mwewe mko mnatabiri, mwewe mko mnaona mavizio, mwenye Mungu iko analala na baonesha. Mbona tunawaza mwenjo mtaingia mbingu? Basi kudanganye. Basi kudanganye mtoto wangu. Ngoja nikwambie siku ya leo Roho Mtakatifu ni nani? Ngoja nikwambie mwenye iko na Roho Mtakatifu. Utaweza kuhubiri, unaweza kuhubiri maneno na ubiri na hauna Roho Mtakatifu. Kwa maana makanisa mengi, watumishi wa mingi biko wanahubiri leo hawana Roho Mtakatifu. Unaweza kusema kwa lugha na hauna Roho Mtakatifu. Unaweza kutoa unabii na hauna Roho Mtakatifu. Unaweza kuona mavizio na hauna Roho Mtakatifu. Unaweza kujazwa pale, unajazwa unajazwa na hauna Roho Mtakatifu. Ndio maana nitaka kukwambia magharibi ya leo, makarama zote zenye munaona batu biko nazo, karama zote zenye batu biko nazo hazitabaingiza mbinguni. Msikuwa mnapenda kujifananisha na batu. Nifanane ule mama, nifanane ule mjakazi, nifanane ule pasteri, nifanane ule dada. Wewe unajua ule dada jua anasema lugha kwa lugha, njoo ataingia mbinguni, njoo anavala kitambala, njoo iko na Roho Mtakatifu. Hapana kuna jifananisha mtu. Hapana kujifananisha mtu. Karama haitafungulia mtu mbinguni. Basi badanganye batoto yetu na bambia ukweli, hatutaingia mbinguni na makarama jamais. Ngoja nikwambie kenye kitakuingiza mbinguni. Ngoja nikwambie kenye kitakufungulia mlango wa mbingu. Ngoja nikwambie mtoto wangu. Ngoja nikwambie mwenye iko na Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie mwenye iko na Roho Mtakatifu na mwenye ataingia mbingu ni nani. Tunasoma katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini aseme tunasoma, lakini tunda la Roho, tunda la Roho. Sijui kama naanzia fasi mubaya. Sijui nianzie yulu ndio tusikie mzuri. Ngoja nianzie ku 16, Wagalatia tuanzie ku 16. Wagalatia 16. Wagalatia 5 mstari wa 16 tuanzie pale. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamutazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zipingana, aseme kwa maana hizi zimepingana hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Mwili anashindana na Roho. Mwili, munisikilize mzuri, mwili anashindana na Roho na hamuwezi kufanya enye munataka. Ukishindana na mwili, aseme Roho, aseme na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, Mkiongozwa na Roho hapo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Tunaenda kusikia sasa matendo ya mwili. Matendo ya mwili, tusikie sasa matendo ya mwili. Aseme matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Sikia sasa matendo ya mwili: uasharati, matendo ya mwili, uasharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Unasikia? Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanafanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, na mambo yanayofanana kama hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu wa matendo, aseme watu watendao mambo ya jinsi hivyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hey, batu bagomvi, batu benye hasira, batu benye fitina, batu benye wivu, benye fitina, batu barafiki, bagomvi, basharati, balevi. Eske mi njo minasema? Biblia njo kinasema bale batu habataingia mbinguni. Eske kama Mungu aliandika hivi, eske Mungu alisha hukumu? Mungu hayahukumu hata mtu. Anasema batu kama aba habataingia mbinguni. Mungu akusema mie, hakusema weye, hakusema ule hata ingia. Anasema tu batu benye banafanya mambo kama haya habataingia mbinguni. Me hayanisema mie, hayakusema na weye aseme hautaingia, hapana. Anasema tu batu benye batadumu mwa hii mambo hii ya usharati, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanafanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Batu habataingia ufalme wa mbingu benye banafanya mambo kama haya yote. Dada, uko na wivu? Batu biko na wivu. Kwanza hakuna batu benye biko na bwivu sa batumishi ya Mungu. Batumishi ya Mungu ni babaya, biko na majealous, biko na bwivu, biko na unafiki, biko na fitina. Bakristu, nikisema batumishi ya Mungu, mie sisemake mie juu kuko mtu mwingine ukisema mtumishi wa Mungu anaona pastere, anaona mama mjakazi. Nasema mtumishi wa Mungu ni wowote ule mwenye aliingia mumaji mengi, wowote ule mwenye alikubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, ule njo mtumishi wa Mungu. Batumishi ya Mungu biko na bwivu. Bakristu biko na bwivu, biko na fitina, biko na bwivu na bile bitatuma na mabitambala tunavala na makoti batu wanavala, batu abatamuona Mungu juu ya hivi bitu byote. Mungu anasema batu bote wanatenda vya hivi abatamuona Mungu. Jiulize sasa, uko mulevi? Jiulize, uko na hasira, uko na fitina, uko na wivu, uko na uzishi, uko mugomvi, uko na uchawi, uko na usharati, bile bitu byote hautaingia mbingu. Tukisema vile aseme tuko tunahukumu watu. Hatuhukumu mutu juu na Biblia ya hukumu mutu. Mungu anasema tu bale batu benye biko banafanya bile vitu vya vile habatamuona. Benye biko wanafanya bile vitu habatamuona. Me hayasema ni weye wala hayasema ni mie. Juu Mungu hayatuona tunavifanya. Na saa ingine tuko tunavifanya, tukiviacha tutaingia mbinguni kama tunaviacha. Lakini tukidumu mwa ile mabusharati, mwa ile mabwivu, mabunafiki, mahypocrisie, tutaikosa mbingu. Ndio gisi Biblia inasema. Tunaendelea 22. Lakini tunda la Roho, tunda la Roho. Munasikia gisi banasema hapa, njo nataka kukwambia sasa, njo mimi nafikia kwenye roho, mwenye iko na Roho Mtakatifu nibambie. Mwenye iko na Roho Mtakatifu, hapana kuona Roho Mtakatifu kwa kusema lugha. Hapana kuona Roho Mtakatifu kwa kuhubiri. Hapana kuona Roho Mtakatifu wakati mtu anajazwa. Hapana kuona Roho Mtakatifu wakati mtu anatabiri, wala mtu analeta maono aseme Mungu alinionyesha, Mungu alisema. Hapana kuona Roho Mtakatifu mwa ile mambo. Hapana kudanganyika, mtoto wangu. Sikia mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu. Sikia mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu. Hapana, hakuna mwenye ataingia mbinguni kwa makarama. Hakuna mwenye ataingia mbinguni na karama. Hakuna. Juu ingelikuwa watu wataingia mbinguni na karama tu, kama batu bengi wataingia. Kwa maana benye biko na makarama ni bengi sana.
Ni bengi sana. Ingekuwa ni kusema kwa lugha kama batu bote bataingia. Njo maana habari nakuletea magharibi ya leo, hakuna mwenye iko na karama ataingia mbinguni. Jamais. Hakuna mwenye iko na karama yoyote ile ataingia mbinguni. Maana yake nini? Mimi nasema siyasema karama ni za mubaya, karama ni za mzuri, lakini mimi naisema karama, hatutajivunia makarama. Tusijivunie sie njo, tusijivune mie njo, mie njo, mi njo minayua, weya ujue kitu. Weya usemake kwa lugha, mi nasemaka kwa lugha, mi natabiri, wao kwake natabiri, mi naoneshewaka, wao oneshewaki. Bila habita tufungulia mlango wa mbingu, watoto ya Mungu, wala kuhubiri sana na sauti ya munene na kulalamika haitatufanya tuko watakatifu. Sikia mwenye iko na Roho Mtakatifu na mwenye ataingia mbingu, hata kama hakusema kwa lugha, hata kama hukuona maono, hata kama ukuona maono, watoto ya Mungu, hata kama ukuona maono, hata kama Mungu akukuonekania muusingizi, hata kama ukusema kwa lugha, hata kama ukutabiri, sikia kenye kitatuma unaingia mbinguni. Achana na makarama. Lakini mbingu zinasema, Biblia inasema tutafute karama. Karama ni za mzuri, zinatusaidia kutufariji, kuenjoy maisha ya mbinguni na tungali hapa. Kukuwa na karama ni za mzuri sana, zinakutia nguvu, zinakupatia heshima ndani ya dunia, zinakupa heshima kudunia. Lakini tutaenda kuona nani sasa mwenye iko na Roho Mtakatifu mwenye ataingia mbingu. Tunasoma 22. Lakini tunda la Roho, munasikia tunda ya Roho Mtakatifu, tunataka sikia tunda ya Roho. Benye biko na matunda njo bataingia mbingu, sio karama, sio karama, sio kusema kwa lugha, sio kutabiri. Benye biko na matunda njo bataingia. Sasa dada yangu, chagula kuwa na matunda wala kuwa na karama. Chagula kuwa na matunda, ni vitu mbili, kuwa na karama wala matunda. Batu biko na makarama lakini habana matunda. Kumbe ni afadhali nikuwe na matunda paraporo ya kusema kwa lugha, kutabiri for nothing, na mie sina matunda. Matunda ndio yataingiza mtu mbinguni. Ni matunda gani? Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tunda la Roho ni upendo. Upendo ndio ya kwanza. Dada, uko na upendo? Unawazia nini benzako? Unawazia nini bajirani yako? Unawazia nini batoto yako? Bwana yako unamwazia mema, mama yako unamwazia mema, bara ndugu yako unabawazia mema. Upendo gani uko nayo? Ngo nikwambie, kama hauna upendo, tunajitia tuko na upendo, me hatuna upendo. Ile kwanza ni tunda ya kwanza. Useme kwa lugha, usiseme kwa lugha, kama una upendo ni bure. Hata kama unajionesha uko nani, kama una upendo ni bure. Kuwa na upendo, ile njo tunda ya Roho Mtakatifu. Ukikuwa na upendo pale uko na Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwa na upendo kama hauna Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwaza mambo mazuri kama hauna Roho Mtakatifu. Hauwezi kutendea watu mazuri kama hauna Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, upendo wenye tuko tunaongelea sio upendo wa kupenda batu benye banakupenda. Upendo wa Roho Mtakatifu ni kupenda wale batu benye banakuchukia, ni kupenda maadui yako. Njoo upendo wenye Mungu iko anasema. Hapana tu upendo, napenda watoto yako, napenda bwana yako, unanipenda mie juu mimi nakupa na wewe unanipa. Unanipenda juu najua nikipata nitakupa. Unanipenda juu najua ukipata fete nitakutilia, nitakukuya kwako na utakuya kwangu. Ile haiko upendo. Upendo wenye Mungu iko anasema hapa ni